MCL Digital.
Wewe ni mkurugenzi wa Mtibwa Sugar. Kwanza hongereni kwa kuchukua ubingwa leo. Mafanikio haya yanakujaje na taswira gani kama management?
Kwanza asante sana, nashukuru kwa kweli, tuna vijana wamepambana, wamefanya kazi nzuri. Mechi haikuwa rahisi, mashindano kwa kweli, kila timu iliyokuja hapa ilipania kuja kuchukua ubingwa, lakini vijana wamefanya kazi vizuri, wameweza kupata ubingwa. Tunawapongeza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya, na siku zote tumekuwa tukisema kwamba tunaamini sisi katika vijana wa Kitanzania kwamba wana uwezo unaofanana na wachezaji wa kigeni, na hili nafikiri wamelithibitisha leo kwamba pamoja na kwamba Simba ilikuwa na wachezaji wengi wa kigeni, kocha kigeni, lakini sisi vijana wetu na kocha wetu mzawa wameweza kuchukua ubingwa mbele ya hao wageni wote hao.
Falsafa ya Mtibwa ikoje kwenye swala hili la wachezaji wa kigeni na wazawa? Imeonekana kwa muda mrefu mmedominate kutumia sana wazawa. Mlichogundua ninyi ni nini ambacho wengine wanashindwa?
Sisi kikubwa tunachoamini ni jinsi ya kuwaamini, kuwapa fursa na kuwapa mafunzo sahihi. Unajua, bahati nzuri timu yetu sisi inakuwa inakaa kambini muda mrefu na wachezaji wanapata mazoezi sahihi, na ndio maana wanaweza kuperform vizuri. Kuna wachezaji wengi unaweza kukuta labda wanaweza wakaambiwa wamechoka sehemu zingine, lakini wakija pale baada ya kufanya mazoezi vizuri wanakuwa wanarudi katika viwango vyao. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya Mtibwa kwamba wanakaa katika mazingira mazuri ya kambi, wanakula vizuri, wanafanya mazoezi vizuri, na ndio maana viwango vyao vinakuwa viko juu.
Okay. Na kwa maana hii sasa kuna taswira nyingine inakuja kwamba Mtibwa inaweza ikafanya vizuri kwenye ligi na wakati inashuka na kuweza haitaki kwamba ichukue kombe la ligi kwa maana ya kushiriki mashindano ya CAF. Jamaa hii unaizungumzia?
Ile si jambo la kweli, kwa sababu hakuna hata siku moja mchezaji yoyote wa Mtibwa ambaye aliwahi kuambiwa acheze chini ya kiwango ili tukose ubingwa. Huwa inatokea tu, lakini ni tuseme ni sehemu ya mchezo, lakini kwa kweli haijawahi kutokea hata siku moja kwamba tunafanya makusudi kukosa ubingwa ili tusishiriki mashindano ya CAF. Hilo jambo hilo halipo.
Okay. Gharama ikoje katika kuitunza timu ya wachezaji wazawa namna hii, na ukilinganisha na mnakwepa wapi kwenye swala zima la wachezaji wa kigeni? Ni kweli hawafai kabisa kuweza?
No, sisi hatu katika kuwapa fursa wachezaji wazawa haimaanishi kwamba tunakwepa gharama. Timu yetu inakaa kambini mwaka mzima. Gharama za kuweka timu kwenye kambi muda mwaka mzima ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo swala la kwamba tuna wachezaji wa kigeni wazawa haimaanishi kwamba tumekopa gharama. Na haimaanishi kwamba wachezaji wazawa labda kwamba wao ni rahisi. Hapana. Wachezaji wazawa pia wanalipwa na wanalipwa vizuri. Na ndio maana wanaweza kucheza vizuri.
Subscribe MCL Digital.